Leo mabeki wetu hawajakuwa makini kwa maana ya okay, katika open play tumemudu mchezo vizuri, but nadhani katika set plays ndio tumefungwa, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza lilitokana na corner kick likasababisha penalty, alafu goli la pili limetokea kwenye corner kick. Kwa hivyo nadhani katika defending set pieces ndio tulikuwa na changamoto, yeah.
Licha ya kufungwa mabao mawili, lakini safu yako ya washambuliaji ilipata nafasi, unaweza kusema ni nafasi za wazi ulikuwa kuzitizama. Nadhani kama mwalimu, labda kwa nafasi yako, ugumu ulikuwa wapi wachezaji wako kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli halisi?
Nadhani ni utulivu tu wachezaji wetu hawajakuwa nao, kwa sababu zile chances ambazo tuli create ni chances ambazo tungefunga. Kwa mfano tumepata chance moja ambayo goalkeeper hakuwa golini, unajua lile ni kama goli yani, eh? Kwa hivyo nadhani utulivu, bado vijana na they are still hawana experience bado, so the more wanacheza watapata ile experience, na nadhani cha muhimu ni tumemaliza mechi bila injury, but tutafanyia kazi eneo la ushambuliaji na pamoja na kudefend set plays. Yeah.
Safari ya nane bora katika kundi lenu unaionaje?
Huu ni mchezo wa kwanza tu raundi ya pili, kwa hiyo sidhani kama una bearing sana, though ingependeza zaidi hata tungepata point moja ingependeza zaidi. Kwa hivyo bado tuna kazi ya kufanya ili tuingie nane bora. Yeah.
Mwalimu, kipindi kwenye hafu ya pili wapinzani wako walionekana kuwa super sana na kuna sabu ulizifanya za wachezaji wanne akiwemo viungo wawili, forward na beki mmoja kama sikosei.
Yes. Yeah. Yeah.
Ilionekana timu yako kupata uhai baada ya kufanya yale mabadiliko. Wewe kama mwalimu, kwa nini ulichelewa kufanya yale mabadiliko aliyakuwa ulidhani kwenye makaratasi yanaweza kuwa mabadiliko kama ambayo tunayaona mwishoni?
Yeah, mwanzoni nilidhani wale wachezaji ambao tunao Kagera walibadilisha mfumo second half na wakawa wanatupress juu zaidi. Kwa hiyo niliona the best way ni kubadilisha mfumo ili tuwe na viungo wengi pale katikati. Na wale ambao walianza ni kama ule mfumo kidogo walikuwa hawauelewi. Kwa hivyo tukafanya mabadiliko tukawaleta wale wengine na timu ikapata uhai. Yeah.
Hongera sana. Unawaahidi nini wana Dodoma na wana Singida Fountain Gate kuhusu michezo inayofuata?
Asante. Tunaenda kupambana ili tupate matokeo ambayo ni chanya. Kwa hivyo haijakuwa vizuri kwa leo, najua amesikitika, ila kwa mechi ijayo tutajitahidi vile tunaweza ili tupate matokeo mazuri.
Asante. Kochi, pole kwa mchezo.
Shukrani sana.
Umepata matokeo kwenye ardhi ya ugenini.
Ndio.
Kwenu kama Kagera Sugar, hii kwenu inafanya mjiamini kwamba mlikuwa mmejiandaa zaidi ya wenyeji wenu?
Hapana. Kwenye mpira ni vile unavyopanga plani yako wewe kuhusiana na huo mchezo husika unaoenda kucheza. Tuliwaheshimu wapinzani na tunajua ni wako bora, maana hata ukiangalia kwenye nani yetu wao wanatuongoza, wao wako juu, sisi tuko chini. Kwa hiyo tulichokuja kwanza kuwaheshimu na kusimama kwenye plani tuliyokuwa tumeipanga ili kuweza kupata pointi tatu hapo.
Ulitanguliwa goli lakini umefanya comeback na hatimaye umeondoka na ushindi. Kiufundi uliwawini wapi wenyeji wako?
Kiufundi mwanzo nilianza na mabeki watatu nyuma, lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza nikaona kuna space ambazo naweza nikazifanya kwa kuchange mfumo, nikaongeza striker, nikatumia mastriker watatu juu. Ikabidi nibadilishe mfumo nicheze kwa 4-3-3. Hiyo ndio iliyokuja kubadilisha mchezo na kufanya mimi niweze kupata matokeo.
Wana Kagera Sugar wanakusikiliza, unawaahidi nini kuelekea mchezo mwingine unaofuata?
Nachoahidi tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana. Haya matokeo sio ya kwangu mimi, sio ya watoto. Haya matokeo ni ya watu wa Kagera wote. Haya matokeo mpaka dereva anahusika ambaye ametuwezesha sisi kufika huku. Kwa mimi naomba tuendelee na mshikamano huu ambao tunao. Inshallah Mwenyezi Mungu anapomajaliwa tunaweza tukapata na hizo zingine.
Hongera sana kwa kutaja dereva. Lakini nyinyi, wewe kama mwalimu, lakini nyinyi kama taasisi ya Kagera Sugar, hii timu ya vijana mnatamani kumaliza katika nafasi gani kama kwa malengo yenu?
Kwenye malengo, mwalimu unapopata timu kwanza unaanza lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kutoka kwenye makundi kwenda kwenye nane bora. Hilo ndio lengo la kwanza. Tukishaanza lengo la kwanza likifanikiwa, inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu tena kwenye nane bora tuende kwenye robo finali, nusu finali mpaka finali. Lakini lengo kuu ni kwenda kuchukua ubingwa.
Hongera sana.
Shukrani.